Kinaya, kinaya, kinaya. Hivi ni wimbo nini? Kinaya si wimbo bwana. Kinaya si wimbo, hii ni tamathali ya lugha, tamathali moja kati zile ambazo zinatumika katika lugha ya Kiswahili, tamathali ya usemi yani. Kumbuka zile nyingine katika kipindi changu cha awali nilizitaja. Pengine tanakali ya sauti, maswali ya balagha kutaja tu kwa muhtasari. Zile nyingine iwapo ulifuatilia kipindi changu cha awali cha tamathali za usemi, ina maana kwamba ulizipata vyema sana. Iwapo una swali basi ulilitia pale, ama vile vile una nafasi ya kulitia papa hapa. Hii ni chaneli ya STAR BINGWA, jina langu ni Fred Bingwa. Hali zangu za juzi, jana na leo zi shwari bila shari. Kumbuka hiyo ndiyo kauli yangu, na tunasema anayeuliza yeye hujifunza, asiyeuliza hana jifunzalo, nako kuuliza si ujinga. Na leo kuna mwanafunzi ambaye ameuliza swali kwamba mwalimu, kuna fani hii ama tamathali hii ya lugha ambayo huitwa kinaya. Basi mwalimu, hebu nifafanulie. Kwa hivyo ili kupiga ama kufanikisha wazo hili ama wazo hili na kipindi hiki, ili kupiga makasia na makafi na kuhakikisha kwamba udadavuzi wa kina umefanywa, kukueleza kinaganaga, kinaga ubaga, dhahiri shahiri, mfano jua la mtikati ama jua la utosi, ili kuwekea bayana bekule mambo haya ama mawazo haya ama maelezo haya kuhusu tamathali hii ya lugha ya kinaya. Hapa hivi nina mambo machache ambayo nimekudokolea ama nimeandika, na nataka nikupe kwa faida yako wewe msikilizaji, kwa faida yako mwanafunzi wa lugha ya Kiswahili, kwa faida yako mwalimu wa lugha ya Kiswahili popote ulipo, nawe uyapate barabara. Na iwapo na swali basi ruhusa yangu nayo kulisaili swali hilo. Naam, kinaya humaanisha kinyume na matarajio. Wale Waingereza ama wanaotumia lugha nunuzi ya Kiingereza wanasema irony. Kinyume na matarajio, kinaya. Hivi sasa wewe, kulingana na wewe katika maisha yako umewahi jipata katika hali kwamba unatarajia jambo fulani, kisha ukapata kwamba lililotokea ama lililotukia lilikuwa ni tofauti na jinsi ambavyo ulikuwa umetarajia? Kinaya. Leo hii nitakupa mifano kadha wa kadha ili kujuza tamathali hii ya lugha inayoitwa kinaya, ili kudadavulia vyema sana usije ukasahau. Naam, kwa mfano mimi ni kasisi. Enzi zote mimi nikiwa kasisi ni kuhakikisha kwamba na wanasihi na kuwashauri waumini wangu jinsi ya kutunza ndoa zao. Alafu inakuwa kwamba mimi mwenyewe nimetaliki mke wangu kuzidi kabisa, nimempiga, nimemuumiza, anauguza majeraha, amelazwa hospitalini. Kasisi mimi nimemwadhibu mke wangu, nikamuumiza, nikamjeruhi vibaya sana kiasi kwamba amelazwa hospitalini, kisha nimemtaliki. Kasisi mimi, hicho ni kinaya. Kwamba mimi ni kasisi, sitarajiwi kumwadhibu, sitarajiwi kumpiga mke wangu ninayemwenzi kiasi cha kumjeruhi mpaka alazwe hospitalini. Haya, kwa mfano sasa mimi ni mlevi. Sisemi kwamba mimi ni mlevi, hata mwenyewe ukinitazama bwana, upande huo kwako, mimi ni mlevi kweli? Usije ukasema ndio kwamba macho yake yanaonyesha kwamba yeye ni mlevi. Mlevi wa chai ama maji? Iwapo ni mvinyo, basi hata familia yangu mimi enzi kuanzia mwanzoni kabisa, babu yangu mkuu Adamu na nyanya yangu mkuu Eva, hakutumia gongo, hakutumia pombe, hakutumia mvinyo, hakunywa chang'aa bwana. Itakuwaje mimi sembuse mimi, seuze mimi, fakaifa mimi, kefu mimi? Naam. Mimi ni mlevi lakini nahubiria watu uzuri wa kuacha kunywa pombe, na vile vile nahubiria mambo mengine mazuri tu yani sana. Inakuwaje mlevi anahubiri? Kinaya hicho. Enzi zote tunajua kwamba mtu mlevi, mtu ambaye hunywa pombe pamoja na vizibo, mtu ambaye hulewa chakari kiasi kwamba hata anaanguka mitaroni na kuokota tu kule kama karatasi, hafai kuhubiria watu, kueleza mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini inakuwaje sasa mlevi anahubiri? Kinaya hicho. Unasikia kwa mfano, mtetezi wa haki amemwajiri mtoto. Huyu ni mtetezi wa haki za watoto, tena amemwajiri mtoto. Hicho ni kinaya. Anafanya jambo ambalo hatarajiwi mwenyewe kulifanya. Fani hiyo inaitwa fani ya kinaya ama inaitwa tamathali ya kinaya, kinyume na matarajio, kinyume na matarajio. Hadi wakati mwingine, msikilizaji wangu, nakutakia kila la heri panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tupatane tena. Zidi kufuatilia vipindi vyetu, zidi kufuatilia chaneli hii ya STAR BINGWA, jisajili hapo kisha ubonyeze kengele, uzidi kupata vipindi vyote vile murua kabisa. Na iwapo na swali basi liulize. Mimi ni wako Fred Bingwa, mwalimu wa lugha ya Kiswahili hapa Nairobi, Kenya. Kipindi kitakachofuata kitahusu viwakilishi, nami nakuomba vile vile usiende mbali sana, ili mambo haya uyapate vyema sana yanapotoka tu jikoni Kisha tu upakulie, yani uyapate akiwa bado moto moto, ili hata kabla mwingine hajapata wewe mwenyewe uyapate unufaike nayo. Hadi wakati mwingine, kila la heri panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tupatane tena. Jina langu ni Fred Bingwa.